Ombi langu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. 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 Uwepo wako Bwana uwe nami.
Zakari katika jina la Yesu Kristo. Tuombe ili tuweze kukaribisha neno la Mungu. Tumpigie makofi. Haleluya. Ndugu huyu wakati anapohubiri ni mwalimu na amekuwa wa baraka sana kwetu. Nataka tuombe. Baba wa mbingu, kwa jina la Yesu, sasa hivi tunajinyenyekesha mikononi mwako ili ndugu Zakari anapofungua kinywa chake kutunenea, Bwana upate kutubariki, upate kutuhudumia, uhudumie maisha yetu Bwana, utupe hekima katika jina la Yesu kupitia neno lako, kupitia yeye. Yeye ni chombo tu Bwana, mfanye atufikie chini ya neema na upako wa Roho Mtakatifu uliye juu yake. Jina lako libarikiwe, kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru zote tunaposema amen. Karibu ndugu, katika jina la Yesu.
Let us appreciate the bishop as he takes his seat. Napenda kuwasalimia nyote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ametujalia kuwa katika nyumba yake, na pia ninashukuru askofu kwa sababu ya nafasi hii ya kupata kusimama katika haya madhabahu ambayo ameaminiwa, pia nipate kushiriki neno la Mungu. Niko na shukrani nyingi kwa Mungu kwa sababu ya kunijalia neema ya kufika mahali hapa na pia hata kulihudumu neno la Mungu. Natambua pia kasisi, wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa vikundi na sisi sote. Bwana apate kuwabariki hata tunapoendelea katika ibada ya siku ya leo. Nisaidie kumkaribisha Deacon Peter Kihara ambaye tutapata kusaidiana naye. Sitataja mambo mengi kwa sababu nilikuwa nimesimama na nikajitaja, na kwa hivyo nitaenda kwa moja kwa moja mpaka kwa neno la Mungu. Tamuomba Deacon Peter Kihara atusalimie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Salimie hivyo kwa sababu ya Bwana. Ninaitwa Peter Kihara, nimeokoka, Kristo ni Mwokozi. Karibuni tubarikiwe na neno pamoja.
Thank you. Let us go straight to the Word of God.
Twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu.
And kindly open with me in the book of the Gospel of John, chapter number 4, verse 35 through to verse 38.
Na tafadhali fungua nami katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 4, 35 mpaka 38.
I am still building on the foundation that Bishop laid some few months ago.
Inaendelea kujenga katika msingi ambao askofu aliweka miezi michache imepita.
He has been speaking about the grace that the supernatural grace that attracts harvest.
Amekuwa akinena kuhusu neema isiyo ya kawaida ambayo inaleta mavuno,
The grace that attracts supernatural harvest.
neema ambayo inaalika mavuno yasiyo ya kawaida.
And in our context today, the harvest is, we are referring the harvest as the souls
Na leo tunafananisha mavuno na mioyo,
of unbelievers when they come to Christ.
mioyo ya wasioamini wanapokuja kwa Kristo.
And for a couple of Sundays, Bishop has been speaking about evangelism.
Na kwa Sunday ambazo zimepita, askofu amekuwa akinena kuhusu uinjilisti.
I will continue on the same.
Nitaendelea hivyo hivyo.
And so when we are speaking about the grace that attracts supernatural harvest,
Kwa hivyo wakati tunanena kuhusu neema ambayo inaalika mavuno yasiyo ya kawaida,
in evangelism we do speak about souls.
katika uinjilisti tunanena kuhusu mioyo.
So let us read John 4:35 through 38.
Wacha tusome Yohana 4:35 mpaka 38.
The Bible that I have carried with me is NIV version,
Biblia ambayo nimebeba ni tafsiri ya NIV
and I'm going to read.
na nitasoma.
Do you not say, 4 months more, and then the harvest? I tell you, open your eyes and look at the fields. They are ripe for harvest. Even now, the reaper draws his wages. Even now, he harvests the crop for eternal life, so that the sower and the reaper may be glad together. That's the saying, one sows and another reaps. It is true. I sent you to reap what you have not worked for. Others have done the hard work, and you have reaped the benefits of their labor. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So we are speaking about evangelism
Kwa hivyo tunanena kuhusu uinjilisti
or soul winning.
ama kuleta mioyo.
And from those few verses that we have read,
Na kwa aya ambazo tumesoma,
Jesus was speaking to his disciples.
Yesu alikuwa ananenea mitume wake.
And this was after having a conversation with the Samaritan woman.
Na hii ni baada ya kufanya mazungumzo na mwanamke yule Msamaria,
And he spoke to his disciples.
na akanena na wanafunzi wake.
And he was challenging them to open up their eyes,
Na alikuwa anawapea changamoto wafungue bani ya kwamba yako tayari kwa mavuno.
that they were ready for harvest. Jesus spoke this word because even the Samaritans were believing in his word.
Yesu alinena maneno hayo kwa sababu hata Wasamaria walikuwa wanaamini neno lake.
And so he told his disciples,
Na kwa hivyo akaambia wanafunzi wake,
and he started by saying that they says that 4 months and then the harvest.
na akaanza kuambia kwamba wanasema miezi 4 na mavuno ifike.
Or in short, we know the timings of other harvest.
Na kwa kifupi tunajua muda ambao ni wa kuvuna.
We know how long the crop takes in the field.
Tunajua mazao ya mimea inachukua muda gani ili yafike kuvunwa.
During their time, they were growing wheat.
Wakati wao walikuwa wanapanda ngano.
And so I hope wheat takes 4 months in the field, even though I have not come from the area that wheat is grown.
Na kwa hivyo ninafikiria ngano inachukua miezi 4 kukomaa hata kama sijatokea maeneo yenye yanapandwa ngano.
And so he was telling them,
Na kwa hivyo alikuwa anawaambia
as they do other timings,
wanapoangalia kama watu wa dunia,
on the time of harvest, depending on the time that a crop takes in the field,
wakati wa kuvuna kulingana na mmea unachukua muda gani shambani,
they should be sensitive on the same
wanafia pia waangalie hivyo hivyo wakati ikifika ni mioyo.
when it comes to the souls. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And so he is speaking about the harvest,
Na kwa hivyo ananena kuhusu mavuno,
referring to the souls of unbelievers when they come to Christ.
akiangalia, akinenea mioyo, akinena kuhusu mioyo ya wasioamini wanapokuja kwa Kristo.
And so building on that scripture,
Na kwa hivyo tunajenga kwenye neno hilo,
even though you might mention or even read other scriptures.
hata kana kwamba tutasoma maneno mengine.
So I want to start with the point number one.
Kwa hivyo tunataka kuanza katika jambo la kwanza.
So point number one, being entrusted to preach the good news is a privilege.
Jambo la kwanza, kupewa jukumu la kuhubiri Injili
Ni bahati ama ni tunuku.
ni bahati.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It is not a burden.
Si mzigo.
Preaching the good news is not a burden.
Kuhubiri injili njema si mzigo.
It is a privilege.
Ni bahati.
Serving God even through evangelism is not a burden, it should be our delight.
Kumtumikia Mungu kupitia uinjilisti haifai kuwa mzigo, inafaa kuwa furaha,
Because we are partnering with God in His work.
kwa sababu tunashirikiana na Mungu katika kazi yake.
The work of evangelism has been entrusted to the children of God.
Kazi ya uinjilisti imetwikwa juu ya wana wa Mungu,
It has not even been entrusted to the heavenly hosts.
hata haijapeanwa kwa wale wanaishi mbinguni.
So it is a great privilege.
Kwa hivyo ni bahati kubwa, ni kibali kutoka kwa Mungu.
It is a favor from God. God entrusted Jesus with that.
Mungu alimwaminia Kristo na jambo hilo,
And when he came on earth for that,
na alipokuja ulimwenguni kwa sababu ya hilo,
because even in the book of Luke 4:18,
kwa sababu hata kitabu cha Luka 4:18,
when he fasted for 40 days and 40 nights in the wilderness,
wakati alifunga siku 40 kule jangwani,
and when he came back, he opened Luke 4:18,
na alipokuja akafungua Luka 18,
where the Bible says that the Spirit of the Lord is upon me,
mahali Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu ako juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta
because he has anointed me to preach the good news to the poor.
ili nihubiri injili njema kwa wale maskini.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
God had only one son,
Mungu alikuwa na mwana mmoja tu, huyo ndiye Yesu Kristo.
that is Jesus Christ. It pleased him to make him a preacher.
Ilimpendeza yeye kumfanya mtumishi
Of all the occupations or of all the professions that he could give him.
kwa kazi zote ambazo angempea,
But it pleased him deliberately to make him a preacher.
lakini ilimpendeza kwa kusudi kumfanya yeye mhubiri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Nowadays, if you ask your child what he or she wants to become when he grows up,
Siku hizi ukiuliza mwanao anataka kuwa nini atakapokuwa mkubwa,
I do not know how many says that they want to be a preacher.
sijui ni wangapi ambao wanaweza sema wanaosema kwamba wanataka kuwa wahubiri.
If here, he says that he not.
Hata akifungua mimba wangu ambaye alikuwa anasimama hapa alikuwa anasema yeye kupeleleza kule angani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
But of all the professions that he could have given Jesus,
Lakini kwa kazi zote ambazo angempea Yesu,
it pleased him to bestow unto Jesus with the profession of being a preacher.
ilimpendeza kumbutwika Yesu jukumu la kuwa mhubiri.
This is a great honor.
Hili ni jambo la heshima kubwa.
Even though there were greater and bigger names and titles maybe Jesus could enter into,
Hata kana kwamba kungekuwa na majina makubwa ambayo Yesu angeingia ndani yake, lakini hakuingia.
but he did not. And we have been bestowed with the same privilege
Na tumepewa jukumu lile lile
of preaching the good news, of carrying on with the work of evangelism.
ya kuhubiri injili njema, ya kuendeleza kazi ya uinjilisti.
When Jesus came on earth,
Wakati Yesu alikuja ulimwenguni,
that is Mark 3:13 through 14,
hapo ni Marko 3:13 mpaka 14,
he called his disciples to be with him
aliwaita wanafunzi wake wawe na yeye na tena pia kuwatuma.
and then to send them. When we accepted Christ as our Lord and Savior,
Wakati tulimpokea Yesu kama mwokozi wetu
and having spent quite some time with him,
na tukiwa tumekaa kwa muda na yeye, tukiwa tumejua kazi yake, tukiwa tumejua lengo lake
having known his agenda, having known his purpose, and how he carries it on,
na vile ambavyo anaibeba,
also we have been sent to preach the good news.
pia tumetumwa tukahubiri injili njema.
This is a great privilege that we are partnering with God
Hii ni bahati kubwa ya kwamba tunashirikiana na Mungu
to change destinies for eternity.
ili tubadilishe hatima hadi milele
For people who are heading to destruction,
kwa za wale watu ambao wanaelekea kuharibiwa,
but when we speak good news to them,
lakini tukinena injili njema kwao wanabadilisha hatima yao.
they change their destiny from destruction
Inatoka kuwa ya uharibifu inakuwa ni ya umilele.
to eternity. And so this is a great privilege.
Na kwa hivyo hii ni bahati kubwa, ni kibali.
It is a favor. As Bishop said last night, even the angels have not been commissioned to preach the good news.
Ni kama vile askofu alisema Jumapili iliyopita ya kwamba hata malaika hawajapewa Jukumu hilo la kuhubiri Injili,
It has been entrusted to us.
jukumu hilo limetwikwa juu yetu.
I was reading the book of Acts of Apostles,
Nilikuwa nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume aya ya 10.
chapter number 10. This was the time when the angel of God was sent to Cornelius' house.
Hii ni wakati ambao malaika wa Mungu alitumwa katika nyumba ya Kornelio,
And so he went to Cornelius' house
na kwa hivyo akaenenda katika nyumba ya Kornelio na akanena na Kornelio
and he spoke to Cornelius. He told him that his prayers and his gift to the poor have reached heaven as a memorial offering.
na akamwambia Kornelio ya kwamba maombi yake na zile vitu ametoa kwa wale maskini zimefika kwa Mungu kama sadaka.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
But he did not preach to him.
Lakini hakumhubiria.
He did not preach the principle of God.
Lakini hata hakuhubiri kanuni za Mungu.
He did not preach. Hakukiuka kanuni za Mungu.
Hakukiuka kanuni za Mungu.
Because he knew that the privilege of preaching the good news it is not for angels.
Kwa sababu alifahamu kuwa kazi ya kuhubiri Injili si ya malaika.
It has been entrusted to the children of God.
Imepeanwa kwa mikono ya wana wa Mungu.
And so after delivering his message,
Na kwa hivyo baada ya kupeleka ujumbe wake hakumhubiria Kornelio,
he did not preach to Cornelius, but he directed him on what to do.
lakini alimwelekeza la kufanya.
And so he told him to send men to Peter,
Lakini akamtuma atumane watu kwa Petero,
who by then was staying in Joppa,
yule ambaye wakati huo alikuwa anaishi Jopa,
to come and direct him what to do.
aje amwelekeze vile atakavyofanya.
And so when Peter came,
Kwa hivyo Petero alipokuja,
he is the one who preached the message of salvation to Cornelius and his household.
yeye ndiye aliyehubiri habari ya wokovu kwa Kornelio na watu wa nyumba yake.
He had to wait for the one who has been entrusted with the work of evangelism.
Lazima angegoja yule ambaye amepewa kazi ya uinjilisti.
And so, church, you have been given a great privilege
Na kwa hivyo kanisa tumepewa jukumu iliyo na kibali sana, kuhubiri injili njema.
to preach the good news. The only privilege for the children of God.
Kibali ambacho kimetolewa tu kwa wana wa Mungu,
First, Jesus Christ and then his disciples,
kwanza kwa Yesu Kristo na tena kwa wanafunzi wake,
including ourselves.
tukijumulishwa hapo sisi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And so we should not abuse this privilege.
Na kwa hivyo hatufai kudhulumu kazi hii ambayo tumepewa.
We should make the most of it.
Tunafaa kuifanyia kazi zaidi.
It is not a burden.
Si mzigo, ni furaha yetu.
It is our delight. I want to go to point number 2.
Nataka kwenda kwa jambo la pili.
I have put it in the form of a question.
Nimeliweka kama swali.
What is holding many people from sharing the good news?
Ni nini ambacho kinawavuta wengi wasiweze kuhubiri Injili?
What is holding me from preaching the good news?
Ni nini kinanizuilia nisiweze kuhubiri Injili?
And you can pose the same question to yourself.
Na unaweza kujiuliza swali hilo hilo kwako.
What is holding you back from evangelism?
Ni nini kinakuzuilia usihubiri Injili?
Point number 1, a mentality or a notion that we are losing a lot,
Jambo la kwanza, mawazo ya kwamba tunapoteza sana,
or we are on the losing end.
ya kwamba sisi ni tumewekwa hapo tupoteze,
That those whom we are preaching to are receiving
ya kwamba wale ambao tunahubiria wanapokea,
or are gaining,
wanapokea, wanapata faida, lakini sisi tunapoteza.
but we are losing. Even when this word was introduced to us,
Hata wakati neno hili lililetwa kwetu,
the bishop has spoken to it in diverse ways,
askofu amelinena kwa njia nyingi,
even in areas whereby we are directly receiving.
hata kwa wakati mahala ambapo tunapokea moja kwa moja,
But when it comes to evangelism, it is as if we are losing.
lakini ikifika ni uinjilisti ni kana kwamba tunapoteza.
It seems as if we are sacrificing a lot.
Inaonekana kana kwamba tunapoteza sana.
It is as if we are parting with something.
Ni kana kwamba tunalipa gharama fulani,
But the recipient is the one whom we are preaching to.
lakini yule anapokea ndiye tunahubiria.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
But this ain't the case.
Lakini haiko hivyo, hatupotezi, Tunapata faida.
We are not losing. We are gaining. Preaching the good news is a blessing in disguise.
Kuhubiri injili njema ni baraka.
We are gaining a lot.
Tunapata faida nyingi.
So I want just to mention rewards for preaching the good news to unbelievers.
Ninataka kutaja faida za kuhubiri injili njema kwa wasioamini.
I hope you are together with us.
Ninaamini ya kwamba uko pamoja nasi.
So kindly let us move together.
Naomba twende pamoja.
A. Blessed are the feet that take the good news
Kubarikiwa ni miguu ya ule ambaye anapeleka habari njema.
That is Romans 10:15.
Hiyo ni Warumi 10:15.
Blessed are the feet of the one who takes the good news.
Kubarikiwa ni miguu ya yule ambaye anapeleka habari njema.
And so when we preach the good news,
Na kwa hivyo wakati tunahubiri habari njema, tumebarikiwa, hatupotezi.
we are blessed. We are not losing. Even though it might seem as if we are losing,
Hata kana kwamba inaonekana kana kwamba tunapoteza, lakini tunapata faida nyingi.
but we are gaining a lot. B,
Ya pili,
those who read many to righteousness will shine like the stars forever and ever.
wale ambao wanawaongoza wengi katika njia za haki watang'aa kama nyota milele na milele.
That is Daniel 12 verse 3.
Hiyo ni kitabu cha Danieli 12:3.
So there is a reward for preaching the good news.
Kwa hivyo kuna malipo kwa kuhubiri injili njema,
That those who lead many to righteousness
na kwamba wale ambao wanaongoza wengi katika njia ya haki
will shine like stars forever and ever in heaven.
watang'aa kama nyota milele na milele kule mbinguni.
C,
Aya ya 3,
the reaper of souls is getting his wages.
yule ambaye anavuna mioyo anapata malipo yake.
That is John 4:36, the place that we read, some of the verses that we read.
Yohana 4:36.
That he who reaps souls receives his wages.
Yule ambaye anavuna mioyo anapokea malipo yake.
So it is not in vain to preach the good news.
Kwa hivyo si bure kuhubiri injili njema.
It is not.
Sio bure.
There is a reward for that.
Kuna malipo kwa sababu ya hiyo.
There are wages for that.
Kuna malipo kwa sababu yake.
Because I know as Christians, we make calculations.
Kwa sababu najua kama Wakristo tunapiga hesabu, na sio mbaya.
And this is not wrong. Even the disciples of Jesus did the same.
Hata wanafunzi wa Yesu walifanya hivyo hivyo.
They asked Jesus, having sacrificed all this,
Wakamuuliza Yesu, tukiwa tumeacha haya yote, ni nini tutakapopata?
what are we going to gain? And Jesus told them that on earth you will be paid 100 times and then in heaven eternal life.
Na Yesu akawaambia kwamba hapa duniani mtalipwa 100% na mkifika mbinguni mtapewa uzima wa milele.
So as we make calculations, we should know that preaching the good news, it is not in vain.
Kwa hivyo hata tunapofanya hesabu tunafaa kujua kwamba kuhubiri injili sio bure.
Point number two, as to why we are hesitant in preaching the good news.
Jambo la tatu la kile kinatuzuilia kuhubiri injili,
Point number one was that a mentality that we are losing a lot.
ya kwanza ni mawazo ya kwamba tunapoteza sana,
And them that we are preaching to are gaining.
na wale ambao tunawahubiria wanapata faida.
And I have spoken three benefits of preaching the good news.
Na nimenena faida tatu za kuhubiri injili njema.
And so point number two about the reasons as to why we are hesitant from preaching the good news.
Na jambo la pili ambalo ni kwa nini kinatuzuilia kuhubiri injili
Feeling insufficient or inadequate.
ni kuhisi ya kwamba hatujakomaa ama hatujafika.
We feel that we are inadequately prepared or equipped with the relevant news or with the relevant knowledge of the Word of God.
Tunasikia kwamba kama hatujaandalika na ujuzi wa neno la Mungu vile inavyofaa.
We feel that we do not measure up to the task.
Tunasikia kana kwamba hatujatayarika, sisi hatujafika kwa kuchukua jukumu hilo.
And this is not new.
Na hili si jambo geni.
Even during the time of the Bible, even in the Old Testament, it happened.
Hata wakati wa Biblia katika Agano la Kale ilitendeka hivyo.
When God called Jeremiah, even Gideon,
Hata wakati Mungu alimuita Yeremia, hata Gideoni, walikuwa na mambo kama yale yale,
they had the same reservations as to why they should not preach the good news.
ya kwamba ni kwa nini hawawezi kuhubiri injili.
And so sometimes we feel that we are insufficient.
Wakati mwingine tunahisi ya kwamba hatujafika.
I do not have the relevant knowledge of the Word of God.
Mimi sina ujuzi unaotakikana wa neno la Mungu.
What am I going to present outside?
Ni nini nitakachopeleka kule nje?
But even though you have a simple message,
Lakini hata kana kwamba uko na ujumbe rahisi tu,
it is powerful.
huo utafaa.
God empowers His word.
Mungu analiweka neno lake nguvu.
That simple message that you have,
Ujumbe rahisi ambao uko nao
it is very powerful.
utafanya uwe na nguvu.
God empowers it.
Mungu anaufanya uwe nguvu.
Remember that God is an interested party in this.
Kumbuka ya kwamba Mungu ni mhusika katika jambo hili.
He wants all the people to be saved.
Anataka watu wote waokolewe.
We are doing it with the heavenly backup.
Tunafanya tukiwa na msukumo wa mbinguni.
And so we Should not cower from doing the same.
Na kwa hivyo hatufai kurudi nyuma tunapofanya jambo hili.
We should just take the message that which God has given to us.
Tunafaa kupeleka ule ujumbe ambao Mungu ametupea.
God will empower it.
Mungu atauweka nguvu.
The Bible says in Romans 1 verse 16
Biblia inasema katika Warumi 1:16
that the word of God that leads unto salvation is power that leads unto salvation.
ya kwamba neno la Mungu ni nguvu ambazo zinaleta wokovu.
The gospel is the power of God that leads unto salvation.
Injili ni nguvu za Mungu ambazo zinaleta wokovu.
And so that little word that you have,
Na kwa hivyo hilo neno kidogo ambalo uko nalo, Mungu ataliweka nguvu
God will empower it. And it will bring salvation to many.
na litaleta wokovu kwa wengi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Point number 3.
Jambo la tatu
The fear of the response of the people we are preaching to.
ni uoga wa majibu kutoka kwa wale watu ambao tutahubiria.
Will they listen to me?
Je, watanisikiza?
Will they accept Jesus?
Je, watamkubali Yesu?
How will they respond to me?
Je, watanijibu namna gani?
Will they even stop to listen at me?
Je, hata watasimama kunisikiza?
We should know that our responsibility is to preach the word of God.
Unafaa kujua kwamba jukumu letu ni kuhubiri Injili.
It is God who saves.
Ni Mungu ambaye anaokoa.
And this is what he told Ezekiel.
Na hivi ndivyo alimwambia Ezekieli
In Ezekiel 3:16 up to verse 19.
katika kitabu cha Ezekieli 3:16 mpaka 19.
He told him to take his message to people.
Alimweleza apeleke ujumbe wake kwa watu.
And so when God sent him to a sinner,
Na kwa hivyo wakati Mungu amekutuma kwa wenye dhambi,
when God sent Ezekiel to sinners,
wakati Mungu alimtuma Ezekieli kwa wenye dhambi,
God told him to warn them.
Mungu alimwambia aende awaonye,
If they repented, well and good, they saved their lives.
wakitubu waokoe maisha yao.
But if he failed to present the message of God to them,
Lakini akikosa kupeleka ujumbe huo kwao na waangamie,
and they perish, he will be asked of their blood.
yeye ndiye ataulizwa damu yao.
But if he presented the message of God to them,
Lakini akipeleka ujumbe wa Mungu kwao,
he will be free from their blood.
yeye atakuwa huru, hataulizwa damu yao.
If they repented, well and good,
Na wakitubu itakuwa bora sana,
he would have saved himself and that person.
atakuwa amejiokoa yeye na amewaokoa watu hao.
But if he failed to do that, he will be accountable to God.
Lakini akikosa kufanya hivyo, yeye ataulizwa na Mungu.
So ours is to preach the good news.
Kwa hivyo letu ni kuhubiri habari njema.
It is God who saves.
Ni Mungu anaokoa.
It is to present good news to them.
Ni tuwapelekee injili, habari njema kwao.
It is God who attracts people to salvation.
Ni Mungu anavutia watu kwa wokovu.
The Bible says in John 6:44,
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana
6:44,
4:6-44
that there is no one who can go to Jesus
ya kwamba hakuna yeyote anayekuja kwake Yesu kama Baba hajamvutia.
unless the Father draws him. So it is God who draws people unto salvation.
Kwa hivyo ni Mungu anavuta watu katika wokovu.
Point number 4.
Jambo la nne,
Having a mentality that the work of evangelism is a reserve for evangelists.
kuwa na mawazo ya kwamba kazi ya uinjilisti ni ya wainjilisti peke yake.
Sometimes we think that this has been entrusted to evangelists only.
Wakati mwingine tunafikiria kwamba kazi hii imepeanwa kwa wainjilisti peke yake, lakini huo sio ukweli.
But this is not the truth. The Great Commission is our commission, all of us.
Kazi ya kuhubiri injili njema ni kazi yetu sisi wote.
Jesus did not spare any of his disciples from preaching the good news.
Yesu hakumwacha mwanafunzi hata mmoja asihubiri injili.
And so if you think maybe in the book of Ephesians 4:11,
Ukifikiri kulingana na kitabu cha Waefeso 4:11
about the five ministries of the Holy Spirit,
kuhusu ministry tano za Roho Mtakatifu,
evangelism being one of them,
uinjilisti ikiwa moja yake,
you will be long thinking that only evangelists have been entrusted with the work of preaching the good news.
utakuwa kwa kosa ukifikiria kwamba ni wainjilisti peke yake wametwikwa jukumu ya kuhubiri injili.
God told all his disciples,
Mungu aliwaambia wanafunzi wake wote, enendeni ulimwenguni kote na mkafanye watu wanafunzi wawe wanafunzi wangu.
go into the whole world and make disciples for me. So the work of evangelism is not reserved for just a few people.
Kwa hivyo kazi ya uinjilisti haijaachiwa watu wachache,
It is not only for evangelists.
si ya wainjilisti peke yake, ni ya sisi wote.
It is for all of us. Point number 3.
Jambo la tatu,
Prayer is a key prerequisite in evangelism.
maombi ni jambo la muhimu sana katika uinjilisti.
And I think even from what Bishop has told us about what is happening in Marsabit,
Na nafikiri hata kulingana na kile Bishop ametuambia kinatendeka kule Marsabit,
we should know that prayer is a key requirement in evangelism.
tunafaa kujua kwamba maombi ni jambo la muhimu sana katika uinjilisti.
It is a very hostile environment.
Ni mahala ambapo pahatari sana,
It is a very wanting environment also.
ni mahala ambapo panagharimu sana.
And so what should we pray for?
Ni nini tunafaa kuombea basi?
Point number one, pray for the message or the word.
Jambo la kwanza, ombea ujumbe ama neno.
Ephesians 6:19.
Waefeso 6:19.
When Paul was speaking to the church,
Wakati Paulo alikuwa ananenea kanisa,
he told them, pray for me also,
aliwaambia mniombee hata na mimi pia,
so that when I open my mouth to preach,
ili ninapofungua kinywa changu kuhubiri,
words will be given to me.
neno lipeanwe kwangu.
And so before we go out to preach,
Na kwa hivyo kabla hatujaenda nje kuhubiri, tunafaa kuchukua muda kuomba.
we should take time to pray. To pray for God to give us the message that we are going to present outside.
Tuombe Mungu atupe ujumbe ambao tutaenda kupeleka kule nje.
So that when we open our mouths,
Kwa hivyo ili wakati tunafungua vinywa vyetu
we will have a message coming from God.
tutakuwa na ujumbe ambao unatoka kwa Mungu na utakuwa na nguvu sana.
And it will be very effective. The second thing that we should pray for,
Jambo la pili ambalo tunafaa kuombea,
pray for God to give us boldness to fearlessly declare the gospel.
tuombe Mungu atupe ujasiri wa kutangaza Injili bila uoga.
On the same Ephesians 6:19 up to 20.
Hapo hapo tumesoma Waefeso 6:19.
When Paul was speaking to the church,
Wakati Paulo alikuwa ananenea kanisa,
he told them, pray for me that I may fearlessly declare the gospel.
aliwaambia kwamba mniombee ili niweze kutangaza Injili bila uoga.
And so fear can hold us back from preaching the good news.
Kwa hivyo uoga unaweza kuturudisha nyuma tusubiri Injili.
We should pray for boldness,
Tunafaa kuombea ujasiri ya kwamba wakati tunatangaza Injili tutafanya hivyo bila uoga.
that when we declare the gospel, we will do it fearlessly. Point number 3, pray for the harvest,
Jambo la tatu, omba kwa sababu ya mavuno.
the laborers
Wale ambao wafanya kazi ama wale wanaotenda kazi hiyo.
or the workers. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That is Luke 10, verse 1 up to verse 2.
Luka 10 mlango wa kwanza mpaka 2
Also Matthew 9, 35 through 38.
na Mathayo
35 up to 38.
9:35 mpaka 38.
We should pray for more workers
Tunafaa kuomba kuwe na wafanyikazi wengi
to enter into the field of harvest,
waingie katika shamba la mavuno,
to expedite the work of spreading the good news.
wafanye kazi ya kueneza Injili njema.
Because when there are many workers in the field,
Kwa sababu wakati kuna wafanyikazi wengi katika shamba la mavuno,
and if this is what Jesus told his disciples,
hivi ndivyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake
that pray to the Lord of harvest
ya kwamba mumuombe Mungu wa mavuno
to send many laborers into his field to harvest.
atume wafanyikazi wengi katika shamba la mavuno.
So this is a prayer request in the field of evangelism,
Kwa hivyo hili ni ombi katika shamba na katika uwanja wa kuhubiri Injili,
for God to send many reapers in his field
ili Mungu atume watu wa kuvuna wengi katika shamba lake,
to reap souls for eternal life.
waweze kuvuna mioyo kuelekea katika uzima wa milele.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And when there are many laborers,
Na wakati kuna wafanyikazi wengi,
this work will be somehow easier.
kazi hii itakuwa rahisi,
It will be quicker.
itaenda kwa haraka.
And remember that Jesus is not coming back for the second time
Na kumbuka ya kwamba Yesu hakuji mara ya pili
without us having preached to the whole world.
bila sisi kuhubiri Injili dunia mzima.
When the disciples of Jesus went to Jesus,
Wakati wanafunzi wa Yesu walimwendea Yesu na wakamuuliza Yesu
and they asked Jesus, tell us about the signs of the end of ages.
atuambie ni nini kitakachokuja katika siku za mwisho.
One of them in Matthew 24, verse 14.
Hiyo inapatikana katika kitabu cha Mathayo 24:14.
Jesus told them, and the gospel of the kingdom of God will be preached unto all the parts of the world, and then the end will come.
Yesu akawaambia, na Injili ya ufalme wa Mungu itahubiriwa katika ulimwenguni kote, alafu mwisho utafika.
So preaching the good news will precede the second coming of Jesus Christ.
Na kwa hivyo kuhubiri kwa Injili kutaenda mbele ya kurudi kwa Yesu Kristo.
Before having preached to the whole world,
Kabla ya kuhubiri katika dunia yote,
Jesus is not coming back.
Yesu Atarudi,
Because he does not want to judge anyone
kwa sababu hataki kuhukumu yeyote,
having not heard the gospel.
kwa sababu hajasikia Injili.
During the day of judgment, God does not want anyone to have an excuse that I did not hear the gospel.
Wakati wa siku ya hukumu, Yesu hataki yeyote awe na kijisababu ya kwamba hakusikia Injili.
And so God is very patient
Na kwa hivyo Yesu, Mungu ni mtu ametulia sana, amevumilia sana.
to wait until the gospel has been preached unto all parts of the world.
Anavumilia mpaka aache Injili imehubiriwa katika ulimwengu kote, na mwisho utafika.
And then the end will come. Point number 4.
Jambo la nne,
And this will be the last one, though it has got some details.
na hii ndio itakuwa ya mwisho, hata kana kwamba iko na mambo mengine.
Now, when you are in the evangelism field,
Wakati uko katika uwanja wa uinjilisti ama wakati uko katika uwanja wa misheni,
or when you are in the mission field, that is the subheading that I have given it.
hiyo ndio kichwa kidogo ambacho nimeipea.
When you are in the evangelism or in the mission field.
Wakati uko katika uwanja wa uinjilisti ama uwanja wa umisheni,
And so having learned the reasons as to why we do not spread the good news,
tukiwa tumejua ni sababu gani zinatuzuilia kuhubiri Injili,
having tackled some of the hindrances that hamper us from spreading the good news,
tukiwa tumeangalia vikwazo ambazo zinatuzuilia tusihubiri Injili,
and having also prayed as we enter into the mission field,
na tukiwa sasa tumeomba tunapoingia katika uwanja wa uinjilisti,
I want now to go into the mission field
nataka sasa tuingie katika uwanja huo wa umisheni wakati huu huu.
right now. That is where I want us to go, but not literally.
Hapo ndipo nataka tuende, lakini si kuenda tu kwa miguu.
Point number 1, be presentable.
Jambo la kwanza, uwe nadhifu.
Your demeanor is a key prerequisite
Kuonekana kwako
on how people will respond to you.
vile watu watakupokea kule nje italingana na vile umevaa.
The first impression is very important.
Kuonekana kwako kwa kwanza ni
You should be presentable as a brand ambassador of hope that we are proclaiming.
kwa umuhimu sana. Unafaa kuonekana vizuri kama ambassador mzuri wa tumaini ambalo tunaenda kulitangaza.
You should be presentable
Unafaa kuonekana vizuri
that people might admire your God.
ili watu waweze kuvutiwa na vile ambavyo umevaliwa.
But if you go there looking desperate
Lakini ukienda pale ukikaa vibaya
and you are trying to introduce God to people,
na unataka kuleta Mungu kwa watu, hata uzika kwao, hawataweza kutamani Mungu wako.
he will not be sellable to them. They will not admire your God. But when you are presentable,
Lakini ukiwa nadhifu,
when they see what God has done to you,
wakiona kile ambacho Mungu amekufanyia,
they will be willing to listen from you.
watatamani kukusikiza.
But if you look desperate, famished,
Lakini ukikaa kana kwamba uko na njaa ama uko na mahangaiko,
as if you are fainting in the next minute,
kana kwamba uko tayari kuzimia dakika hiyo ingine,
and you are introducing that God to someone,
na unatanguliza Mungu huyu kwa mtu mwingine, hiyo haitafanya kazi.
that will not work. Yeah, when you look as if you are in the verge of extinction,
Ukiwa unakaa ni kama uko karibu kufa,
when you look as if you are languishing in desperation,
ukikaa kana kwamba wewe uko na mashida nyingi sana,
and then you are going on to tell people that God is good.
na unaenda kuambia watu ya kwamba Mungu ni mwema,
He has been good and gracious to you.
amekuwa mwema na wa neema kwako, lakini wakikuangalia hawaoni uzuri huo.
But when they look at you, they do not see that goodness. So when you go into the mission field,
Kwa hivyo ukienda katika uwanja ule wa umisheni, unafaa kuwa nadhifu
you should be presentable as a messenger of hope that you are professing.
kama mtumishi wa tumaini ambalo unalitangaza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Point number 2.
Jambo la pili,
Do not force people to stop their work to listen to you.
usiwasukume watu kuacha kazi yao wakusikize.
When you go out to preach the good news
Ukienda pale kuhubiri injili njema na umpate mtu anafanya kazi,
and you get someone working, do not force him or her to stop what he or she is doing to listen to you.
usianze kumsurutisha aache kile anafanya akusikize.
Just preach to him as he is working.
Mhubirie tu anapofanya kazi,
And if he is willing, you can even chip in and lend a hand.
na kama atataka hivyo unaweza kumsaidia hata kazi ile,
And he will be in a position to listen to you.
na ataweza kukusikiza.
If you are in the upcountry,
Kama uko kule mashambani ukipata watu wanalima,
you find people farming. If they are willing for you to lend a hand and have an extra jembe,
kama watakuruhusu kwa kuingia katika kazi ile na wako na jembe lingine,
you can preach to them as they are working,
unaweza kuwahubiria mkifanya kazi na watakusikiza.
and they will listen to you.
Point number 3, do not harass your listeners.
Jambo la tatu, usiwahangaishe wale ambao wanakusikiza.
Address them in love, gentleness, and respect.
Waongeleshe kwa upendo na kwa upole.
Sometimes as evangelists, we tend to be love, to be tough and arrogant.
Wakati mwingine kama wainjilisti tunaenda pale na kiburi.
Sometimes I think you have ever come across such people.
Pengine umewahi kutana na watu kama hao ambao hawajali wananena ni wanatamka nini.
They do not mind their language. They are very tough.
Wao ni wana kiburi.
They are quick even to condemn.
Hata wana hukumu.
Go there with lots of discretion. Uende pale kwa uangalifu mkubwa.
Enda pale kwa uangalifu mkubwa, ukiwa unaangalia lugha yako.
Minding your language. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Be gentle. Do that in love and in respect.
Kuwa mpole, fanya hivyo kwa upendo na kwa heshima,
And it will draw attention of your listeners.
na utavutia wale ambao wanakusikiza.
Point number 4.
Jambo la nne,
Do not force them to pray with you if they are not willing.
usiwashurutishe kuomba na wewe kama hawataki hivyo.
If they are not willing that they may join up with you in prayer,
Kama hawataki kuungana nawe katika maombi, usiwashurutishe.
do not force them. You know, sometimes when we go outside,
Kwa sababu wakati mwingine tukienda kule nje,
people are suspicious with us,
watu wengine wanatuangalia, wanatususpect, hasa wanaume.
especially men. Before you win a man, before you win a male gender,
Kabla uweze kuvutia mwanaume, utafanya kazi kubwa.
you will do quite some work. They have hard hearts.
Wako na mioyo migumu.
Some of them are looking at you as if you are a suspect.
Wengine wanakuangalia kana kwamba wewe ni mshukiwa.
Maybe they think you are telling them to close their eyes that you may con them.
Na wengine wanaona kana kwamba unataka wafunge macho ili uweze kuwakon.
And so you should be careful.
Na kwa hivyo unafaa kuwa mwangalifu.
If they are not welcoming prayer,
Kama hawakaribishi maombi,
do not force them into prayer.
usiwashurutishe kuomba.
But make sure before you go into the mission field you have prayed.
Lakini hakikisha kabla uende katika uwanja wa misheni umeomba.
So you are not going empty.
Kwa hivyo hauendi hivi bure.
You have already prayed.
Wewe tayari umeomba.
Point number 5, preach the gospel.
Jambo la tano, hubiri Injili.
Ask them if they are born again.
Waulize kana kwamba wameokoka.
If not, invite them into salvation.
Kama hawajaokoka, waalike katika wokovu.
And so if they are willing to be saved,
Kama wanakubali kuokoka,
that is point number 5.
hiyo ni jambo la tano.
Pray unto them and usher them into salvation.
Waombe, omba na wao na waalike katika wokovu.
Point number 6.
Jambo la sita,
Take their details and contacts if they are willing to share, to keep in touch with them, for follow-up and mentorship,
achukua namba za simu na uwaulize kana kwamba wangetaka kufuatwa,
so that you might follow them later,
ili uweze kuwafuata baadaye kama wanataka hivyo, ili uweze kuwapata, hata ili wafuate, hata kuwatia moyo,
if they are willing, so that you may get in touch with them, even for follow-up, even for encouragement, because these are new converts.
kwa sababu hawa ni watu wameokoka muda huo huo,
And so they need to be taught the basic principles of the kingdom of God.
na kwa hivyo wanafaa kufunzwa kanuni za kimsingi za ufalme wa Mungu.
Point number 7, if they are not willing to be saved, do not condemn them.
Jambo la saba, kama hawataki kuokoka, usiwahukumu.
And that I can remember that is one of the points that Bishop addressed some days ago.
Na kumbuka ya kwamba hilo ni jambo ambalo askofu alitufunza siku ambazo zimepita.
Do not be quick to condemn.
Usiwe wa haraka sana kuhukumu.
If they are not accepting Jesus, do not be quick to condemn.
Kama hawampokei Yesu, usiwe wa haraka sana kuwahukumu.
Just know that you have sown a seed of salvation.
Jua ya kwamba umepanda mbegu ya wokovu,
It might continue working in them.
inaweza kuendelea kufanya kazi ndani yao,
And days later they say yes to Jesus.
na siku ambazo zinakuja wanaweza kusema ndio kwa Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Point number 8.
Jambo la nane, usivunjike moyo.
Do not be discouraged. Na Bishop alinipitia hiyo wakati alikuwa anaongea mambo ya Marsabit. So you do not be discouraged when you have preached to someone and he is not welcoming or he is not accepting to be born again.
Na kwa hivyo usivunjike moyo wakati umehubiria mtu na hata hakubali umhubirie, hata hakubali kuokoka.
Just know that it is our responsibility to preach.
Jua ya kwamba ni jukumu lako kuhubiri.
The work of saving belongs to God.
Kazi ya kuokoa ni ya Mungu.
And so do not be discouraged
Na kwa hivyo usivunjike moyo
when you present yourself to someone.
wakati umejipeleka kwa mtu na hawakukaribishi.
They are not welcoming. They are even walking when you are speaking to them.
Hata wanatembea wakati unawaongelesha.
Someone can even start to sing a song that they might not listen to you.
Mtu anaweza hata kuanza kuimba wimbo na akose kukusikiza wakati unaongea.
Do not be discouraged.
Usivunjike moyo.
Just know that you are doing your part.
Jua ya kwamba unafanya sehemu yako.
It is God who saves.
Ni Mungu anaokoa.
Point number 8, point number 9.
Jambo la 8, jambo la 9.
And this I have written in B. And I have written in B.
Na
Not better. In the mission field, there is reaping where you did not sow.
katika uwanja wa umisheni kuna kuvuna mahala ambapo haujapanda.
So I think this is a unique field.
Na kwa hivyo najua naona hii ni uwanja ambao ni speciali.
In all the other fields, you cannot reap where you did not sow.
Kwa mashamba mengine yoyote huwezi enda kuvuna mahali hujapanda.
But in this field, you can reap where you did not sow.
Lakini kwa shamba hili unaweza kuvuna pale ambapo hukupanda.
Or someone else can reap that which you sown some days ago.
Ama mtu mwingine anaweza kuvuna kile ambacho ulipanda siku ambazo zimepita.
And I think this is part of what we read in John 4.
Na nafikiri hiyo ndi jambo ambalo tulisoma katika kitabu cha Yohana 4.
John 4, 36, 38. I think we can go.
Yohana 4:36 mpaka 38.
So John 4, 36, I will just read quickly. Even now, the reaper draws his wages. Even now, he harvests the crop for eternal life, for that the sower and the reaper may be glad together. That's the saying, one sows and another reaps. It is true, I sent you to reap what you have not worked for. Others have done the hard work, and you have reaped the benefits of their labor. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So in this field,
Kwa hivyo katika uwanja shamba hili
you can reap where you did not sow.
unaweza kuvuna mahala ambapo haukupanda.
So when you go there, just know that you can preach to someone,
Kwa hivyo ukienda pale, ajua ya kwamba unaweza kuhubiria mtu
and he fails to be saved instantly.
na akose kuokoka pale pale,
And there comes another person.
na kuja mtu mwingine baadaye
He waters that word that you preached to him.
aliwekee maji neno ambalo ulilihubiri
And even winning that soul,
na aweze kwa kuvuna moyo huo,
or he waters that seed,
na atilie maji ile mbegu ambayo ulipanda,
and he goes his way, and another person comes and reaps that soul.
aenende njia yake na mtu mwingine aje na aweze kuvuna moyo huo.
What am I trying to say?
Ninajaribu kusema nini?
I believe maybe you have ever come across, even in the church,
Ninaamini ya kwamba umeona jambo hili hata kanisani.
the message that is being preached in the church, even if it is far from salvation.
Ujumbe ambao unahubiriwa kanisani uko mbali sana na wokovu.
But someone has come being decided
Lakini kuna mtu amekuja akiwa ameamua ya kwamba nimekuja kuokoka.
that I have come to be born again. He had message elsewhere,
Alisikia injili mahala pengine,
even though he did not accept Jesus instantly.
hata kana kwamba hakumkubali Yesu pale pale.
And when he is coming, he has got his mind made up
Na anapokuja amekata kauli
that I have come to receive salvation.
ya kwamba nimekuja kupokea wokovu.
So in this field, you should understand that.
Kwa hivyo katika shamba hili unafaa kuelewa hivyo.
And this is what even Paul is speaking about in 1 Corinthians 3, verse 5
Na hivi ndivyo Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:5
up to verse 9.
mpaka 9.
Paul is saying that he sown the seed.
Paulo anasema ya kwamba alipanda
He planted the seed, Apollos watered,
mbegu, Apolo akakuja akawekea maji,
and God harvested.
na Mungu akakuja akavuna.
Paul planted, Apollos watered it,
Paulo alipanda, Apolo akakuja akaitilia maji, lakini Mungu akaifanya ikue.
but God made it grow. But the beauty of it all,
Lakini jambo lizuri kwa hayo
we are all winning in the same direction, or we are all winning the same on the same goal.
ya kwamba sisi wote tunalenga katika lengo moja,
We are all pulling the rope on the same direction.
kwamba sisi wote tunavuta kamba katika njia moja,
We are all winning at the same place.
tunashinda katika mahali pamoja,
There is no competition.
hakuna mashindano.
We have got one agenda in common:
Sisi tuko na lengo moja,
to win souls for the kingdom of God.
kuvuna mioyo kwa sababu ya ufalme wa Mungu.
And so one thing we should understand, that we have an enemy in common,
Na kwa hivyo jambo moja unafaa uelewe ya kwamba tuko na adui moja, Shetani,
the Satan, whom we are plundering his kingdom and taking the spoils home.
ambaye tumepiga ufalme wake na tumebeba mali yote nyumbani.
We are attacking his kingdom
Tunainukia ufalme wake na tunachukua mateka
and we are taking captives the people whom he has held captive.
watu ambao walikuwa nao mateka.
We are taking the plunder home.
Tunawabeba nyumbani,
We are taking souls in the kingdom of God.
tunabeba mioyo katika ufalme wa Mungu.
And so this is the understanding that we should have.
Hii ndio kuelewa tunafaa kuwa nayo.
So even as we go to the mission field,
Hata tunapoenda katika uwanja wa umisheni,
we should have the understanding of this.
tunafaa kuwa na ufahamu huo.
And so we cannot be discouraged.
Na kwa hivyo hatuwezi kuvunjika moyo.
But we should know that we have got one goal,
Lakini tunafaa kujua tuko na lengo moja.
partnering with God as our co-worker.
Na la kwanza ni kushirikiana na Mungu kama wafanyikazi pamoja naye.
Because we are God's workmanship.
Kwa sababu sisi ni watu wa kazi ya Mungu.
We are partnering with God with one goal, winning souls for the kingdom of God.
Tunashirikiana na Mungu tukiwa na lengo moja, kuvuna mioyo kwa sababu ya ufalme wa Mungu.
And so this afternoon, I am just urging you to know the privilege that you have been given,
Na kwa hivyo adhuhuri ya leo ninakuomba ujue bahati ambayo kibali ambacho umepewa.
being sent to preach the good news.
Ukiwa umetumwa kuhubiri habari njema, ni kibali kikubwa namna gani?
What a favor, what a privilege. We should not abuse this privilege.
Haufai kuchukulia hivi hivi kibali hicho.
We should not allow anything to impede us from preaching the good news.
Hatufai kuruhusu jambo lolote lituzuilie kuhubiri habari njema.
And before we go there, we should pray first, that we may be equipped.
Na kabla twende kule, tunafaa kuomba kwanza ili tuwe ya kwamba tumetayarika.
And also we should know how to present ourselves in the field.
Na tunafaa kujua vile ambavyo tutakavyojionyesha kule nje.
And by so doing, we are going to harvest many souls.
Na tukifanya hivyo tutaweza kuvuna mioyo mingi.
I do not feel to continue build there.
Sitaki kuendelea kutoka pale.
May God bless you.
Bwana wabariki sana.
May He expound His word in us.
Na aweze kuneemesha kufanya neno lake liwe kubwa kwa upana ndani yetu.
And may He give us the grace even to execute His word.
Na atupe neema hata ya kutenda neno lake.
God bless.
Bwana wabariki.